Wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ndugu zangu, hadha almawdu la yaktafi bisaa bidaqaiq bithawan. Hadha almawdu shahiqun wa tawilun yahtaju ila mudda tawila, wa idha kanat aljumaa fatahtaju ila iddati jumuati. Kama ni Ijumaa hizi basi tutahitaji Ijumaa nyingi, lakini kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajawazna bibani israila albahr faataw ala qaumi yaakufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Ndugu zangu, mateso makubwa aliyowapa Firauna, vita iliwaka. Musa kwa baraka za Allah aliwavusha baharini, Firauna na watu wake wakaangamia. Alipovuka katika bahari ile, Allah anasema faatau ala qaumi yaakufuna ala asnami lahum, ameshawaokoa, wameelekea mahala kuna watu wanaabudu masanamu, watu wengine. Pamoja na kuokolewa na balaa hili, yapi walisema walivyoona wale wanaabudu masanamu? Walimwambia Musa, ij'al lana ilaha, na sisi tujalie ka Mungu kama lahum aliha, kama wale wanazofanya ibada wanaoabudu kale ka Mungu, na sisi tupate ka kwetu. Musa akawaambia, nyinyi ni watu wajinga kweli kweli, kwa namna ambazo Rabbu samawati wal ardi anqadhana min algharaq wajawazna bibani israila albahara, pamoja na kuvushwa bahari ilikuwa tunaangamia na Firauna na watu wake, leo mwataka muabudu mumshirikishe Mwenyezi Mungu. Walifanya vituko na hawakurudi nyuma katika hilo. Inshallah kipande hichi tutakiendeleza katika khutba inayokuja. Lakini hawa walileta mambo makubwa baada ya kuokolewa. Si hilo tu la bahari na si hilo la kutaka kuabudu tu, wakaenda wakatengeneza ndama wakawa wanaabudu. Na si hilo tu, ikafika mahala wakawa wanataka kuwaua mitume. Yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alayhim kitaba minas sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalik wa qalu arina Allaha jahra thumma attakhadhtum al-ijla min ba'di ma. Kwa hiyo tukiacha kipande hichi, nirejee kumalizia khutba yangu kuzungumzia kadhia Palestinia. Ndugu zangu, kadhia ile ni kadhia moja kwa moja ni ya Uislamu kwa mambo matatu. Kwanza, msikiti mtukufu wa Waislamu, moja kati ya misikiti mitukufu mitatu, la tashuddu rihala ila fi thalathi masajida, msifanye misafara ila katika misikiti mitatu, hule Masjidul Aqsa. Pale ndio Mi'rajur Rasul, ndio ngazi ya mtume iko pale aliyopanda kwenda kule mbinguni. Pale ndio pana mlango ambao walipita mtume na mitume wengine kuelekea mbinguni. Pale ndio mahbatul wahyi, wahai mwingi sana, mitume wengi sana wamepokea wahai kutokea pale. Pale ni mahala pa Waislamu, mahala patukufu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, pale palitetewa na mwenyewe mtukufu Nabiullahi Muhammadin. Pale alipotetea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na aliingia pale na akafungua kuwatoa watu wabaya, na wakakaa Waislamu pale kufanya ibada na kuhakikisha panastawi na Waislamu wanatekeleza yale ambayo wameamrishwa na Mola wao ndani ya msikiti ule. Pale palitetewa na Salahuddin al-Ayyub, alifanya kazi kubwa sana katika eneo lile. Lakini pale ad-Dawlatul Uthmaniyya, al-Umbratoriyatul Uthmaniyya, Ottoman Empire, pale walishughulika na wakahakikisha amani pale imetawala na panastawi. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, wanaopigana pale ni Waislamu na hawapiganii mali zao, na kwa namna yoyote hata wangelipigana kwa wao wenyewe kujitetea, ghazwatun taifia, vita vyao Bado sisi Waislamu ni haki juu yetu kuomba dua nyingi sana kuhakikisha tunawanusuru ndugu zetu kunako hali walionayo, kunako mikono michafu ya Wayahudi. Wayahudi ni wabaya, nyie kaeni hapa msikilize, lakini hamuwezi kukaa na Wayahudi hata kidogo. Wameshindwa mitume. Yahya walimkata kichwa, bora hata wangelimuua, walimkata kichwa. Zakaria alayhi salatu wasalam, yani ni mtu na baba yake hawa, walikwenda wakamsheka kisa chao. Yahya alitoa fatwa kumwambia yule mfalme, alitaka kumuoa mtoto ambaye ni haramu kwake kumuoa, labda mtoto kaka yake au dada yake. Fatwa ikatolewa na mtume wa Mungu Yahya kwamba haifalii kumuoa. Ile jambo likawaghadhibisha yeye na mama wa mtoto yule. Wakati wamepanga wao, walifanya sasa kwa wanachotaka wao. Mama alivyoulizwa mahari, akasema mahari yangu ni kichwa cha Yahya, ndio mahari yangu, sitaki lingine lolote, nataka kichwa cha Yahya ndio mahari yangu. Wakaenda wakamkata kichwa mtume wa Mungu, na yule mama aliangamia pale pale. Baba Zakaria akawa anaomba dua, yuko msikitini anaomba dua mwanawe, na mnajua alimpataje Yahya. Yahya aliombewa dua, anaomba kwa Mwenyezi Mungu yaliyotendeka pale. Waliposikia anawaombea dua, wakaanza kumwandama, kumwandamisha, fukuza kweli kweli, mpaka akaenda mtume wa Allah huyu mahala pana mti mkubwa, ule mti ukamuita, akaenda ukajifunua, akaingia mtume wa Mungu. Kilemba bahati mbaya ncha zake kikawa kiko nje, na wakapita pale hawakumuona. Iblisa alayhi laana, shaitan aduullah, akawaambia mna habari, pale penye mti pana kilemba pale, yumo ndani. Wakaenda wakakata ule mti kwa msumeno, wakamchana, wakamkata vipande viwili mtume wa Allah. Hawa ndio Wayahudi. Sasa tunashangaa sisi, kuna masala tatbii, masala tatbii. Kuna baadhi ya nchi kama vile Saudi Arabia, Imarati, eti kuna mambo yanayoendelea kufanya utaratibu wa mikataba ya mahusiano na Waisraeli. Ndugu zangu, wanatengeneza bomu. Muisraeli hana mkataba na mtu. Imarati ndugu zetu wale wameingia katika fitna hiyo. Hakuna masala tatbii bil yahud, hadha aduullahi ladud, huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu mbaya kabisa. Unafanyaje naye mikataba ya mahusiano? Hana mkataba huyu, haingii mahala ila na maslahi, na lazima tu atakuja akuangamize kupitia mkataba huo, kama aliyafanya kwa Mtume Muhammad. Wewe Saudi Arabia ni nani? Una himaya gani? Hawa ni mitume wa Allah, wanaendeshwa na mwenyewe aliyewaleta, na bado walifanywa ghadr. Fabima naqdhihim mithaqahum wa kufrihim biayati llah wa qatlihim al-anbiyaa bighairi haqq wa qawlihim qulubuna ghulf bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Ndugu zangu, haya toshe. Khutba yetu hii itaendelea Ijumaa ijayo, Allah akituweka hai, kwa kuwa sijazungumza chochote katika undani wa Wayahudi, nimegusagusa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituweka hai tutawazungumza. Hawa ni viumbe ambao sisi tunaishi nao duniani, pamoja na baadhi ya mambo wanayoyafanya, labda mengine na maslahi na sisi, lakini si mambo ambayo kwamba wanachoyafanya sisi tuwe tumewapa vifua vyetu na tumefungua mioyo yetu kwamba ni watu tunaweza kuishi nao salama. Hakuna, tunaishi na maadui wa milele. Qur'ani imesajili ma faratna fil kitabi min shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru ndugu zetu Palestina. Yale yanayoendelea kule yanatuuma, uwezo hatuna, tunaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kile wanachokiona wazungu Marekani na washirika wake wa magharibi ambao wamepeleka majidege kule, meli zimebeba mandege kwenda kuwapiga watu ambao wanaishi kama Kigamboni tu, Ukichukua Dar es Salaam basi ichukulie Kigamboni, ndio Gaza hiyo, wanaishi pale, lakini mtihani wanaokuta ni mkubwa mno, na ambao kwa kweli wako na Allah kwa mabomu yale na mizinga ile na namna ile ya madola makubwa yote ya kimagharibi na Wamarekani kuingia pale, pasingelibakia kitu. Lakini kuna miujiza wanaipata wale wazungu, mengine hatuna muda kuizungumza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin faqad amarakumullahu bis salati was salami alayhi fi muhkami tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وأزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.